Katika hali au mazingira yasiyokuwa ya kawaida, tumeweza kubaini uwepo wa kura feki nyingi sana ambazo kura bandia kimsingi, lakini unaweza kusema kura bandia lakini ni original, zilikokuwa na mihuri ya tume na kila kitu cha tume. Imetokea katika halmashauri ya manispaa Shinyanga, imetokea halmashauri ya Kahama, halmashauri ya Msalala, Ushetu pamoja na Shinyanga vijijini, kote ambako Msalala kumetokea shida hii. Tulitegemea kama chama cha siasa kwenda kwa ajili ya ushindani wa kisiasa, hatukuwa tumejiandaa kuanza kudhibiti uwepo wa hizo kura feki. Sasa jukumu letu toka asubuhi imekuwa ni kuanza kuzidhibiti kura feki ambazo zilikuwa zinaingizwa katika vituo vidogo vya wasimamizi. Ukweli wa Mungu, haya matokeo yote ya kwetu ya kwao mpaka sasa hatuyatambui kwa sababu uchaguzi umevurugwa toka asubuhi. Tumejaribu sana kuleta amani na kuwaomba viongozi wote, awe mkuu wa wilaya nimeongea naye, awe mkuu wa mkoa, awe RPC, awe kila mmoja wa uongozi nimeongea naye wa mkoa huu, ambao kusaidia kuweka mazingira mazuri. Mathalani ballot box zote karibu katika majimbo, mathalani jimbo la Shinyanga mjini, yote ballot paper zilikuwa nyuma ya mawakala zote, hazikuwa mbele kama kawaida ambao tunatakiwa ionekane haki inatendeka, mtu anapiga pale kwenye ballot paper. Ballot zote zilikuwa zimewekwa nyuma. Utaratibu kwenye vituo vyote 200 na kitu, na si hapa tu, Kahama, wapi kote tumeenda kuomba, jamani tuwekeni ballot paper mbele. Kwa hiyo toka asubuhi kumeonekana kabisa hakuna uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo na matokeo haya hayako huru na haki. Sasa nini tutafanya? Tukae tathmini tuone, je, tutaenda mahakamani? Kuna zingine zinahitaji kwenda kabisa mahakamani, ziko wazi. Mathalan hizo ballot paper haziwezi kuvurugwa sasa hivi, ni fake kabisa zinaonekana, lakini zimeingia. Mashahidi wako wengi, askari polisi, jeshi la polisi ndio mashahidi wetu wa kwanza.
Uchaguzi umeenda vizuri toka maandalizi tulipoanza na toka asubuhi mpaka usiku huu wa leo. Maandalizi yamekwenda vizuri, uchaguzi umeenda sawa na matokeo tumeanza kuyapokea. Tumeanza kuyapokea matokeo kutoka katika vitongoji mbalimbali, vijiji mbalimbali, na hata matokeo ya uchaguzi yameendelea kuripotiwa. Na hapa tumeshapokea matokeo ya kata takribani kutoka katika kata takribani 10. Lakini nini kimenifanya niweze kuwaita hapa ili nyinyi muweze kunisikiliza na nyinyi vile vile mmekuwa mkinitafuta kwa jioni hii ya leo, ni kwamba uchaguzi kama mlivyoona umeenda, umekuwa ni uchaguzi mzuri, uchaguzi wa huru na haki. Kila mmoja ameweza kufika kwenye maeneo ya kuchagua, amechagua viongozi walio wapenda wao. Lakini kumetokea na sintofahamu, nimeona kwenye mitandao viongozi wa baadhi ya vyama, hasa hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimeona Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu yangu Ntobi, akielezea masuala mbalimbali kuhusu uchaguzi manispaa ya Shinyanga, akieleza kwamba kuna watu walikamatwa na kura, sijui kura feki. Sasa mimi nilitembelea vituo vyote na sikuona kura feki yoyote, na sikuona yeyote aliyekamatwa na kura feki. Badala yake kura zilipigwa kwa halali na hakukuwa na ripoti yoyote. Na bahati nzuri ulinzi ulikuwepo mkali katika vituo mbalimbali, ulikuwepo polisi, ulikuwepo mgambo au jeshi la akiba katika vituo mbalimbali, na sikupata ripoti yoyote. Na pale ambapo pangekuwa na dosari ningeweza kuambiwa kama msimamizi wa uchaguzi. Lakini kuna issue ambayo nimeona ikipotoshwa kwamba tulikuwa na vituo vya kupiga kura zaidi ya 290. Sio kweli. Sisi tulikuwa na vituo 285 tu na ndio vilivyotumika kupiga kura. Na vituo vilifunguliwa saa 2 na kufungwa saa 10 kama ilivyopaswa, na uhesabuji wa kura umeendelea mpaka dakika hii ambapo tumeshapokea matokeo kutoka katika vituo 10 na katika kata 10. Sasa tunaendelea kuvipokea, lakini nashangaa malalamishi. Na mimi nimepata doubt, nikaanza kujiuliza katika hizo kata zote 10 imeonekana kwamba vijiji na vitongoji vilivyopigiwa kura na wajumbe wote wa serikali hizo walioshinda pale inaonekana ni chama kimoja cha Mapinduzi. Sasa nikaanza kufuatilia kwa wasimamizi wangu, Majibu walionipa tu ni kwamba inaonekana vyama vingine havikuwa vimejipanga, havikuwa tayari kwa uchaguzi, lakini Chama cha Mapinduzi kiliweka mawakala wake katika kila sehemu, kila kituo.